Hey, mambo vipi mpenzi wa Trending TZ, karibu tena kwenye channel yetu. Kama ndio kwanza unakutana na hii channel, jaribu kusubscribe, kulike na kuacha comment. Of course kumekuwa na issue kubwa sana ambayo imekuwa ikiendelea kati ya wasanii wa hapa Tanzania. Of course ni swala la akaunti zao aidha za Instagram au za YouTube zinakuwa hacked. Kwa kiwa na maanisha ni kwamba zinakuwa zinadukuliwa na watu wasiojulikana. Of course ni kitu ambacho kinakuwa kinachangia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kurudisha nyuma maendeleo ya wasanii. So nimejaribu kukaa chini na kuangalia ni issue gani hasa inakuwa ikiendelea kati ya hivi vitu, na naomba tu niweze kukuletea mbele kwamba of course kitu cha hacking ni real na watu kweli wanafanya na wanajaribu kuwa wakiiba akaunti za hawa watu. Wengi wanakuwa ni kwa ajili ya kujipatia umaarufu na wengine wakiwa wakifanya hivi kwa ajili ya kuiba pesa. Lakini tukiangalia kama mtu anaamua mpaka kufikia hatua ya kuiba akaunti ya YouTube au kuiba akaunti ya Instagram, wengi wanakuwa ni kujipatia fedha na wengine aidha ni umaarufu. Of course ukikaa kwa mfano, achana kwamba wewe sio msanii, ukikaa ukaangalia wewe kama ndio mtu ambaye unataka kuiba akaunti hizi za hawa watu, ni njia gani unaweza ukatumia kuifanya? Of course ukiwa kama kwa upande wa haka mwenyewe, ukiangalia kuna njia nyingi anaweza akatumia na ambazo anaweza akazitumia kuhakikisha kwamba anaiba akaunti za hawa wasanii, lakini njia ambayo ni common na njia ambayo imekuwa ikitumika mara nyingi tunaita hii ni watu wanakuwa wanatuma zinaitwa phishing email. Maana yake phishing email inakuwa mtu anatuma email ambayo inakuwa ina link ndani yake, then anakwambia kuna kitu fulani na fulani kimetokea. Mfano kwa hawa wasanii, tuchukulie kwa mfano Diamond, kuna email yake ambayo ameweka kwenye akaunti zake za YouTube au za Instagram kwamba ukitaka kufanya booking uweze kumcontact kwa kutumia ile email. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba nachukua ile email address na andika kama vile mteja halisi kabisa, nataka kufanya booking kwa Diamond, then namwekea pale link, naambia ukitaka kujua zaidi kuhusu mimi nina website yangu hii hapa, nina information zangu hizi hapa, namwambia kliki kwenye hii link. Kwa akisha kliki tu kwenye ile link, tayari kwa background kule nakuwa nimetengeneza ni malware ambayo inakuwa ina install automatic either kwenye device alionayo, kwenye kompyuta au kwenye kitu chochote. Kwa hiyo manake ile malware inakuwa nimeitengeneza, nimeiprogram vizuri kiasi kwamba ina gain access kwenye akaunti zake zote. Kwa hiyo inanisaidia mimi kupata access ya akaunti yake, either kama ni Instagram, akaunti ya email au akaunti ya YouTube. Kwa hiyo ni njia ya kwanza ambayo watu wamekuwa wakitumia. Kwa hiyo ni kitu tu cha kuangalia kwamba vizuri kwamba mtu anapokutumia email hakikisha unaangalia ile link anayoituma ni sahihi au ile link ni ina contain kitu gani. Pia kitu kingine watu wamekuwa wakitumia tunaita ni brute force. Brute force ni aina ya hacking ambayo watu wanafanya. Of course mtu anakuwa na, kwa mfano tuseme kwamba ninajua username ya account ya Diamond ya Instagram au ya YouTube, then naweka ile username pale na tengeneza program ambayo inakuwa inajaribu password mbalimbali kuingiza ili iweze kukubali. Kwa hiyo nakuwa na set au database yangu imecontain zaidi ya password ambazo ni common na tunajua zinaweza zikatumika, mfano password hata milioni 100 au password milioni 10 ambazo najua zinaweza zikatumika na Watanzania wengi wamekuwa wakitumia. Mfano mtu anaandika initial yake, anaandika na mwaka wa kuzaliwa, mtu anaandika labda namba yake ya simu. Kwa tuna combine vitu vingi vingi kwenye password, tunakuwa na database ambayo ina contain hizi password nyingi, then tuna run ile program kuhakikisha kwamba tuna compare na hivi na tuna compare kwenye, kwa tunakuwa tuna run ile program, tunakuwa tuna compare kwamba inachukua kwenye database password moja, inajaribu ile password inagoma, inajaribu inagoma, inajaribu inagoma, mpaka mwisho wa siku. Of course ukikaa kwa muda mrefu, kwa kuchukua kama ukiwa na set ya password kama milioni 100, of course ni lazima tu kuna password moja ambayo itakubali. Kwa hiyo hiki kinaitwa ni brute force na imekuwa ikitumika mara nyingi sana. Of course yawezekana pia kwenye swala la hii account ya Diamond kuwa hacked au account za kina Mbosso, za kina Zuchu, ni of course kwa kiasi kubwa ukizingatia kwamba IT wao walisema kwamba hakuweza kupata phishing email yoyote. Of course na suggest kwamba ilikuwa kuna kitu kinaitwa brute force ndio kilichofanyika. Of course kuna kitu kingine ambacho kinaitwa ni keylogger. Keylogger hii ni mtu anaandika program ambayo anakutumia, aidha anaweza akatuma kwa njia ya JavaScript. Kwa mfano unaweza ukafungua browser yako unakutana na kitu kimeandikwa, kinakuandikia labda "Your browser is out of date, please click here to update." Kwa hiyo Ukienda pale unabonyeza, unasema kweli okay, browser yangu iko updated, na kwa hiyo nikiclick hapa ili iweze kuwa updated. Kwa hiyo unakuta kumbe kile ilikuwa ni mtego. Ukishabonyeza tu tayari usha install hii malware, na hii malware kazi yake ni ninavyosema keylogger, inakuwa inarekodi kila key unayoibonyeza kwenye keyboard yako. Kwa hiyo ukibonyeza A inarekodi sasa hivi kabonyeza A, ukibonyeza B, ukibonyeza namba zozote inakuwa inarekodi. Kwa hiyo kama mimi ni hacker kwa upande wa pili nakuwa naangalia ni nini, kitu gani unachokibonyeza. Kwa mfano ukiwa una login kwenye account yako ya Instagram, ninaona kabisa okay, huyu mtu amebonyeza kitu gani na kitu gani, kaweka username hii, kaweka password hii. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kabisa mimi kuweza kuhaki account kwa sababu ninaona kila kitu unachokifanya kwenye account yako. Kwa hiyo ni swala lingine pia ni kuwa makini sana mtu unavyofungua browser yako afu unakutana na kitu kinaandika update update au sijui kuna kitu gani update. Hakikisha hiyo linki umeiangalia vizuri kwamba inatoka kwenye genuine source. Of course, kitu kingine tunaweza tukasema kwamba ni kuna kitu kinaitwa social engineering. Of course, kama mimi nikiwa ni hacker nikisema ninataka niweze kuhaki account labda za WCB, of course kutumia keylogger inakuwa ni ngumu kwa sababu watu wengi unakuta IT wengi wanakuwa wanajua namna ya kuinspect hizi linki. Of course ukitumia pia brute force, kuna kitu kinaitwa two factor authentication, unaweza ukajaribu mara tatu then account inafungiwa, au kuna namna ya kubypass of course, lakini zinakuwa pia sio safe zaidi. Pia phishing email watu wamekuwa wakijua, na kwa watu wengi wamekuwa aware na hii phishing email. So kuna kitu kinaitwa social engineering. So social engineering ni kitu gani? Tunavyozungumza social engineering ni mtu kwa mtu. Kwa mfano mimi nakuwa labda ni rafiki yake Zuchu au rafiki yake Mbosso au ni rafiki yake Diamond, then kunakuwa na mtu mwingine ambaye pia ni rafiki yangu mimi. Kwa hiyo anakuja na ni approach mimi, anajaribu kuchunguza na kupata taarifa fulani hivi ambazo nilizihitaji kwa ajili ya kuweza kuhack hizi account. So anaweza akaniuliza hata hivi pale ofisini kwenu studio mnatumia aina gani ya kompyuta? Anasema tunatumia kompyuta fulani. Okay, mmeinstall labda ni Windows gani? Na anasema Windows 7 au Windows 10. Okay, kuna taarifa ambazo mtu anakuwa anazikusanya. Kwa hiyo zile taarifa akishazikusanya anajua ni namna gani ya kuweza kuingia na kuweza kuataki kwenye ofisi husika au kuweza kuataki kwenye kompyuta husika. Lakini tukija kwenye swala la hawa wanao hack hizi akaunti za WCB, kitu kikubwa tunaweza kuona kwamba ni kufanya swala la social engineering ni kwamba mtu anaweza akamapproach, labda mtu anajua kabisa huyu mtu anafanya kazi labda ni WCB na ana access na hizi kompyuta. Mfano naweza nikatengeneza malware, na nikimaanisha malware kwamba ni program ambayo nataka iende ikanifanyia kitu fulani kwenye hii kompyuta. Kwa hiyo natengeza ile malware then naiweka kwenye flash, namwambia tu hata bana, hebu nenda kanikopie movie fulani, nampa ile flash. Of course ile flash nimetengeneza ni kama ukishaichomeka tu kwenye kompyuta ile malware inaweza ina run yenyewe na kuanza na kujificha kwenye mafaili zaidi ya kompyuta. Kwa hiyo akishachomeka tu kwenye kompyuta yeye anajua ni kweli ananikopia movie fulani au ananikopia program fulani, kumbe bila kujua ni kwamba tayari nishampa ile malware na tayari nishapata access na hizi kompyuta zao. Kwa hiyo na hiki kitu nadhani ndio kitu kikubwa sana kinachowasumbua WCB. Nadhani kufanya hizi njia zingine ambazo nimeweza kuzielezea kwa hapa juu ni kwamba inakuwa ni ngumu, lakini inawezekana. Lakini na uhakika kabisa social engineering ndio inayofanya kazi hapa. Mtu anakupa flash au mtu ana, kwa sababu ni mtu ambaye unamwamini, anakwambia nenda kanichomekee, kaniwekee kitu fulani, au mtu amekuwa na access na simu yako anakwambia naomba nimpigie mtu fulani, alafu then wakati umeangalia upande anakuwa ana install hicho anachotaka kuinstall ni kwa ajili tu ya kupata access. Of course kuna namna nyingi ya kuweza ku penetrate kwenye account za watu. Hizi ni baadhi ya chache tu ambazo nimeweza kuzielezea, na of course zipo nyingine nyingi na nyingi na nyingi na nyingi. Kwa kama mambo kama haya yatakuwa yakiendelea, tutakuwa tunazidi kujulishana. Of course namna ya kuweza kuavoid ni kwamba tuhakikisha hizi email unazotumiwa au unakuta mtu amecomment chini kwenye akaunti yako ya YouTube afu akakuwekea linki pale ukaona ni kitu cha maana, kumbe ni mtu anafanya phishing. Pia swala lingine ni kuhakikisha kwamba tunatumia password ambazo ni very very strong kwa sababu ya kuavoid hiki kitu kinaitwa brute force. Kwa hiyo password yako hakikisha hizo ina contain number, ina contain herufi kubwa, ina contain special characters kama at, zile nyota. Pia hakikisha ina contain small letters, pia ina contain na number. Hakikisha password pia ni ndefu sana.
Pia tu kitu kingine ambacho unatakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba hawa marafiki unaokuwa nao, kwa masuala ya kupokea pokea flash, masuala ya kusema nikopie kitu fulani, masuala ya kumwachia mtu simu yako, ni swala pia la kuangalia zaidi, kwa sababu ndio njia pekee ambayo watu wanaitumia kuweza kupata access kwenye device yako au kupata access kwenye vitu ambavyo umevitunza unakuta ni vya siri. Ndio maana unaweza kukuta mtu ulipiga labda picha fulani ambayo sio nzuri sana, mtu anapata access nayo ni kwa sababu tu ulimwachia simu au ulimpa kitu, alikupa flash and aende akakopi kitu fulani. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kuzingatia pia. Of course ni hayo tu kwenye Trending TZ. Karibu kwenye Trending TZ, usisahau kusubscribe, kuacha comment na pia kushare video hii na watu wengine waweze kuiona. Ni hayo tu, kila la heri na bye bye.